Sarafu ya kidigitali inayofahamika kwa jina la BITCOIN ni moja ya sarafu ambayo inashika hatamu matumizi yake katika baadhi ya nchi, na huenda miaka ijayo nchi nyingi zaidi zikaingiza kisheria matumizi ya sarafu hii. Utata pekee ambao unabaki hadi hii leo ni nani hasa muasisi wa sarafu hii ya BITCOIN. Jina SATOSHI NAKAMOTO ni jina ambalo linatajwa likielezea muasisi ama mwanzilishi wa sarafu hii ya BITCOIN. Lakini ajabu ni kwamba anatokea wapi, asili yake hasa ni wapi, bado ni fumbo gumu. Na hii imesababisha mpaka baadhi ya watu wahusishe na jamii za siri, labda huenda zimehusika katika utengenezaji wa sarafu hii. Lakini ukweli wake bado ni kitendawili kikubwa. Leo kwenye SISPOD tunaangazia zile sababu ambazo huenda ndio zilizosababisha muasisi wa BITCOIN asijitokeze mbele za watu, asijulikane hasa yeye ni nani na anatoka nchi gani. Huenda sababu hizi labda zikabadilisha fikra zako wewe ambaye pengine una kiu ya kutaka kujua muasisi hasa wa BITCOIN ni nani. Mimi naitwa Marizongo, karibu sana kwenye SISPOD. BITCOIN ilianzishwa mwaka 2008 na haifahamiki kama ni mtu mmoja au ni kikundi cha watu. Cha muhimu hapa kujua ni kwamba mwanzilishi wake hajulikani, ila jina lake lilionekana kwa mara ya kwanza kwenye waraka uliochapishwa mnamo tarehe 31 Oktoba mwaka 2008 wenye kichwa cha habari kisemacho BITCOIN, a peer-to-peer electronic cash system. Ni katika waraka huo ndipo SATOSHI NAKAMOTO alielezea kwa undani jinsi BITCOIN inavyofanya kazi na jinsi inavyotumia teknolojia ya blockchain kuwezesha miamala ya kidigitali isiyohitaji mpatanishi. Waraka huo uliosambazwa kwenye kundi la watumiaji wa mtandao, yani Cryptograph Mailing List, ambao walikuwa na nia kujadili teknolojia na masuala ya usalama ya kidigitali. Hapo ndipo jina la SATOSHI NAKAMOTO lilipoanza kujulikana kama mwanzilishi wa BITCOIN. Baada ya kuchapishwa kwa waraka huo, SATOSHI NAKAMOTO alijishughulisha na maendeleo ya BITCOIN kwa kuandika na kuchapisha programu yake ya awali mwaka 2009. Aliendelea kushiriki kwenye mijadala na wachangiaji wengine kupitia barua pepe na mitandao ya mtandaoni. Lakini hayo yote aliyafanya kwa namna ya kujificha. Mnamo mwaka 2011, SATOSHI aliondoka kwenye mradi wa BITCOIN na kumwacha mwendelezo wake mikononi mwa jamii ya watengenezaji wa programu, na aliondoka bila kutoa taarifa rasmi ya kujulikana au kutoa utambulisho wake wa kweli. Hadi leo utambulisho halisi wa SATOSHI NAKAMOTO unabaki kuwa siri na haijulikani kama ni mtu mmoja au ni kikundi cha watu. Lakini licha ya kuwa mwanzilishi hajulikani, bado ile dhamira halisi ya uanzishaji wa sarafu hiyo inaonekana kuleta matokeo chanya kwa baadhi ya watu, hasa waliovutiwa na sarafu hiyo na wengine kuanza kuitumia. Kadiri mapokezi ya BITCOIN yalivyokuwa yanaongezeka, ndivyo kiu na shauku ya kutaka kumjua mwanzilishi ilivyokuwa inaongezeka miongoni mwa wanajamii. Wapo baadhi ya watu walikuwa wanahusishwa na jina hilo la SATOSHI NAKAMOTO, watu mbalimbali kama vile Dorian Nakamoto, mwananchi wa Marekani mwenye asili ya Kijapan. Mwingine ni Craig Wright, mwanasayansi wa kompyuta ya Australia, na wengine wameshawahi kudhaniwa kuwa SATOSHI NAKAMOTO, lakini hakuna ushahidi wa kuthibitisha madai hayo. Kwa hivyo hadi leo SATOSHI NAKAMOTO anabaki kuwa fumbo lisilojulikana. Kwa sababu hiyo, bado hadi leo nadharia nyingi kuhusu mwanzilishi wa BITCOIN zinazidi kuongezeka miongoni mwa watu. Baadhi ya nadharia hizo zinasema SATOSHI NAKAMOTO anaweza kuwa mtu mmoja au kikundi cha watu kutoka Japan kutokana na asili ya Kijapan ya jina hilo. Hata hivyo, lugha ya Kiingereza iliyotumika kwenye karatasi nyeupe ya BITCOIN na mawasiliano ya SATOSHI inaonekana kuwa ya mtu mwenye ujuzi mzuri wa Kiingereza, jambo linalosababisha watu wengi kuamini kuwa SATOSHI anaweza kuwa ametoka katika nchi inayozungumza Kiingereza au labda ni kikundi cha kimataifa. Swali gumu na utata unaowasibu wengi ni kwa nini SATOSHI NAKAMOTO Akatae kujulikana na wala asiache ushahidi unaomtambulisha yeye anatokea wapi. Hapa nitakuelezea sababu sita ambazo huenda zikawa ndio chanzo cha Satoshi kukataa asijulikane. Sababu ya kwanza, labda huenda Satoshi alitaka kuepuka shida za kisheria. Unajua, kuanzisha mfumo wa fedha mpya unaotaka kuondoa mamlaka ya serikali na benki kuu ni jambo ambalo lingeweza kuleta changamoto nyingi za kisheria. Kwa kuzingatia kuwa BITCOIN inachukua nafasi ya fedha za jadi, huenda Satoshi alikwepa kuwa lengo la mashirika ya serikali na vyombo vya sheria vilivyoweza kumkandamiza au kumshtaki. Vipi kama ingalikuwa ni wewe, ungejiweka wazi wakati unaingilia na kutaka kuharibu ulaji na mifumo ya watu? Na kama sababu hiyo haikutoshi, hebu tuitazame hii ya pili. Huenda Satoshi Nakamoto anajificha kwa sababu ya kuhifadhi usalama binafsi. Kwa mfano, Satoshi Nakamoto angejulikana, huenda ingeweza kuwa hatari kwake kiusalama. Ulimwenguni kote, BITCOIN imekuwa na athari kubwa katika masoko ya fedha na uchumi, na kufichuliwa kwake kunaweza kumweka katika hatari ya kuwa lengo la mashambulizi, utekaji nyara na hata kuwindwa na makundi ya wahalifu au maadui. Vipi, sababu hiyo umeielewa au bado haikuingia akilini? Na kama bado, hebu tutafakari na hii sababu ya tatu. Huenda Satoshi Nakamoto alihitaji kudumisha maadili ya ugatuaji au kitaalam decentralization. Hujaelewa eh? Acha nikufafanulie. Unajua, moja ya malengo makubwa ya BITCOIN ni kuunda mfumo wa kifedha usiokuwa na kiongozi wa kati au mdhibiti. Kwa kubaki bila kujulikana, Satoshi aliweka BITCOIN katika nafasi ya kuwa mradi wa kweli wa kidijitali uliogatuliwa, yaani uliokuwa decentralized. Na hii ililenga kusaidia kuondoa dhana kwamba mtu mmoja au kikundi kinaweza kuwa na udhibiti wa BITCOIN. Vipi, sababu hiyo imekuingia akilini au tutazame sababu ya nne? Sababu ya nne ni kwamba Satoshi Nakamoto huenda alihitaji kuepuka ushawishi wa kibinafsi, yaani hakuhitaji misifa. Hauhisi kwamba Satoshi angejulikana, maoni yake au hatua zake zingeweza kuwa na ushawishi mkubwa juu ya maendeleo ya BITCOIN na jinsi watu wanavyoitumia? Na huenda kuchagua kwake kubaki mafichoni bila kujulikana, ameruhusu jamii ya watengenezaji na watumiaji wa BITCOIN kuendeleza mradi huo bila ushawishi wa kibinafsi kutoka kwake. Kuna watu hawapendi show off jamani, au na hilo kwako halina mashiko. Hebu tutazame na hii sababu ya tano. Satoshi alikuwa na mtazamo wa dhana ya falsafa na kujitegemea. Yaani kitendo cha kubaki bila kujulikana inaweza kuwa sehemu ya falsafa ya kujitegemea inayohusishwa na harakati za BITCOIN. BITCOIN ilitengenezwa kama mbadala kwa mifumo ya kifedha inayotegemea serikali na benki, na mwanzilishi wake alitaka kuonyesha kuwa teknolojia inaweza kuwezesha jamii ya kidijitali inayojitegemea bila vitu hivyo. Mpaka hapo, kama hujamuelewa Satoshi na sababu za kujificha, basi ndugu yangu itakuwa una vidalili vya ubishi. Lakini hilo nalo pia halinizuii nisikupe sababu ya sita na ya mwisho. Huenda Satoshi alihitajia kubaki bila majina, yaani anonymity. Ni jadi katika mtandao wa internet. Na hili labda pia nikufafanulie. Katika jamii ya wachakataji wa kompyuta na wapenda uhuru wa mtandao, yaani cypherpunks, kubaki bila majina ni jambo la kawaida. Huenda Satoshi aliingia kwenye mradi wa BITCOIN akiwa na jina la bandia, jambo ambalo lilikuwa na maana kubwa kwa mazingira ya mtandao ambapo faragha na usalama ni kipaumbele. Hivyo ingawa ni jambo la ajabu kwamba mtu au kikundi kilichotengeneza BITCOIN hakijulikani, kuna sababu za kueleweka kwa nini Satoshi Nakamoto alichagua kubaki bila kutambulika. Na kuficha utambulisho wake kumechangia pakubwa BITCOIN kuwa na nguvu ya kipekee kama mfumo wa kifedha uliogatuliwa ambao unaendelea kufuata maono ya mwanzilishi wake bila kujali utambulisho wake wa kweli. Kama bado hujazielewa hizo sababu nilizokupa, hebu acha tuendelee kumtafakari huyu Satoshi, huenda tukamjua hasa ni nani. Usikute ni Mtanzania tu ametulia zake Nyasubi huko Kahama akitazama upepo wa kazi yake bila bugdha. Hebu tutazame maana ya hili jina Satoshi Nakamoto. Kama tulivyokubaliana tangu mwanzo kwamba Satoshi Nakamoto ni jina lililochaguliwa na mtu au kikundi cha watu ambao wamechagua kujificha nyuma ya jina hilo wakati wakiunda BITCOIN. Hata hivyo, jina hili linaweza kuwa na maana au sababu fulani ya kufikirika, ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Hebu tuanze kwanza na hili jina Satoshi. Kule Japan kule, Satoshi ni jina la kawaida la kiume ambalo linaweza kumaanisha busara au hekima au mtu mwerevu. Hii inaweza kuashiria kwamba mtu au kikundi nyuma ya BITCOIN kinaweza kuwa kilitaka kuonyesha ujuzi wa hali ya juu na busara katika kuunda mfumo wa fedha uliogatuliwa. Na jina la pili, Nakamoto, ni jina la ukoo wa Kijapan lenye maana ya chanzo cha kati au msingi. Kwa hivyo jina Nakamoto linaweza kuashiria msingi wa kati au asili ya kitu fulani, labda kikilenga BITCOIN kama msingi wa mfumo mpya wa fedha. Kwa sababu hizo, labda huenda jina Satoshi Nakamoto linaweza kuwa lilichaguliwa kwa makusudi ili kuficha utambulisho wa kweli wa mwanzilishi, huku akitumia jina la kawaida kabisa la Kijapan. Au tusalie tukiamini kuwa huenda mwanzilishi ametumia jina hilo kama kielelezo cha kwamba anaweza kuwa mtu wa kawaida kutoka Japan. Yote 9-10. Ni muhimu kutambua kwamba hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoonyesha kwamba jina Satoshi Nakamoto lina maana yoyote maalum au kwamba linahusiana moja kwa moja na mtu halisi. Inawezekana kwamba jina hilo lilichaguliwa kwa sababu zisizojulikana na inawezekana kuwa linatumika tu kama kificho cha kuzuia kufichuliwa kwa utambulisho wa kweli wa mwanzilishi wa BITCOIN. Kwa ujumla, Satoshi Nakamoto limekuwa jina la kitambulisho kwa mwanzilishi wa BITCOIN, na ingawa linaweza kuwa na maana fulani katika lugha ya Kijapan, bado ni jina la bandia lililotumiwa kwa siri na mtu au kikundi ambacho hadi leo hakijulikani. Kuendelea kumtafuta mwanzilishi wa BITCOIN ni kupoteza wakati. Hivyo naomba unipe ruhusa nikupitishe kwenye maendeleo ya kile alichokianzisha. Tangu mwaka 2009 ilipoanzishwa BITCOIN, imeongezeka thamani yake kwa kiasi kikubwa kabisa. Awali BITCOIN ilikuwa na thamani ndogo sana, lakini imefikia bei ya maelfu ya dola za Kimarekani kwa kila BITCOIN moja. Bei ya BITCOIN imekuwa ikibadilika nayo ikipitia vipindi vya bei ikiwemo kupanda na kushuka. Lakini pia BITCOIN kwa sasa imepata umaarufu mkubwa kama njia ya malipo na hifadhi ya thamani. Pia inaweza kutumika kwa kufanya miamala ya mtandaoni na biashara kadhaa zimeanza kuikubali BITCOIN kama njia halali ya malipo. Aidha, BITCOIN imekuwa ikitumiwa sana kama njia ya kuwekeza, ambapo watu hununua na kushikilia BITCOIN kwa matumaini kwamba thamani yake itaongezeka. Kadhalika, kumekuwa na ukuaji mkubwa wa miundombinu inayosaidia BITCOIN, ikiwa ni pamoja na kubadilishana fedha za kidijitali, yaani cryptocurrency exchanges, huduma za kuhifadhi salama BITCOIN wallets na huduma za malipo zinazokubali BITCOIN. Pia maendeleo ya teknolojia kama Lightning Network yamekuja ili kuboresha kiasi na gharama ya miamala ya BITCOIN na hivyo kuifanya iwe rahisi zaidi kutumika. Ukitembelea baadhi ya nchi mbalimbali duniani, utabaini kuwa wameanza kutengeneza sheria na kanuni zinazohusiana na matumizi ya BITCOIN, na baadhi ya nchi zimekubali BITCOIN kama sarafu halali, ingawa pia zipo nchi nyingine zimeweka vikwazo au marufuku ya matumizi yake. Kama mdau wangu wa Siz Media utapenda nikuletee somo la namna gani BITCOIN inatumika mtandaoni, usisite kudondosha comment yako nami nitahakikisha na kuandalia somo hilo. Kwa sasa acha nimalizie kwa kukutajia nchi ambazo zimeruhusu na zinaongoza kwa matumizi ya BITCOIN duniani. Mnamo mwaka 2021, El Salvador ilikuwa nchi ya kwanza duniani kupitisha BITCOIN kama sarafu rasmi ya nchi pamoja na dola ya Marekani. Serikali ya El Salvador inahimiza matumizi ya BITCOIN kwa malipo ya kodi, huduma na biashara. Pia United States, yaani Marekani, ni mojawapo ya nchi zinazotumia BITCOIN sana. Kuna idadi kubwa ya wafanyabiashara, wawekezaji na biashara zinazokubali BITCOIN. Pia Marekani ni nyumbani kwa baadhi ya miundombinu mikubwa ya biashara ya BITCOIN kama vile Coinbase na Kraken. Kwa Afrika huwezi kuiacha kuitaja Nigeria unapoongelea BITCOIN.
Nigeria ni mojawapo ya nchi zinazoongoza barani Afrika kwa matumizi ya fedha hiyo. Watu wengi nchini Nigeria hutumia BITCOIN kama njia mbadala ya kutuma na kupokea pesa na pia kama njia ya kulinda thamani ya fedha kutokana na mfumuko wa bei. Nyingine huko Ulaya ni German. Kwa Ulaya, Ujerumani ni moja ya nchi zinazokubali sana BITCOIN. Serikali ya Ujerumani inatambua BITCOIN kama private money na kuna biashara nyingi zinazokubali BITCOIN kama njia ya malipo. Na kule Asia kule utakutana na Japan. Japan ilikuwa mojawapo ya nchi za kwanza kuruhusu BITCOIN kama njia ya malipo rasmi, na hivyo imekuwa na mazingira rafiki kwa biashara na matumizi ya BITCOIN. Mfumo wa udhibiti wa Japan umeisaidia kuimarisha matumizi ya BITCOIN nchini humo. Fedha ya BITCOIN inatazamiwa kama moja ya fedha ambayo huenda ikaleta mapinduzi makubwa sana ya fedha hii ambayo tunaitumia hii leo katika nchi nyingi duniani. Na matumizi yake yameendelea kushika hatamu katika baadhi ya nchi. Ingawa baadhi ya nchi bado matumizi yake hayajapitishwa, lakini inatazamiwa kwamba huenda miaka ijayo nchi zote duniani zikaitambua fedha hii na ikatumika kihalali kabisa katika mapato na matumizi. Mimi naitwa Omari Zongo na hii ni Sis Media. Tukutane tena kwenye Sizpod inayokuja tukiangazia masuala ya vitabu, historia pamoja na kupeana maarifa. Asante kwa kufuatilia. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu. Bye bye.